Kwako, kwako nimeona mengi, nimevutiwa na pendo lako linalodumu. Kwako ninaburudika, furaha ya moyo wangu. Nami nimetia nanga kwako wewe Yesu wangu. Mimi nimekuja kwako, kwako nimeona mengi, nimevutiwa na pendo lako linalodumu. Kwako ninaburudika, furaha ya moyo wangu. Nami nimetia nanga kwako.
Mambo ni mazuri kwa mama, mambo ni mazuri kwa mama. Eh. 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 Asante sana Nzengo. Eh. Nani kama mama? Kuja huku, kuja huku, kuja huku. Safi sana, safi sana. Mama huyu anaongoza msafara. Nani kama mama? Nani kama mama? Mambo ni mazuri kabisa kwa mama. Eh. Mambo ni mazuri kabisa. Naomba viti vije huku, viti vije huku. Safi sana, safi sana. Amesindikizwa na wamama wa Nzengo, wako ndani ya sare nzuri kabisa, na wamama wa kanisani, jeshi kubwa, wakiwa wanamsindikiza mama. Nani kama mama?
Nakwambia nimetengenezwa na Baba. Ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba. Amenipenda kiasi kile sikujua. Usinione hivi.
Wazazi wa bwana wao wanafurahia kumpokea mama.
Vigelegele, vigelegele.
Kaingela mijinga, ikosuka miliko. Kaingela mijinga, ikosuka miliko. Kaingela mijinga, ikosuka miliko.
Jamani, vigelegele, vigelegele. Asante sana. Jamani, vigelegele, vigelegele. Jamani, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Asante sana. DJ, kamatia hapo, kamatia hapo DJ. Asante sana, asante sana. Sasa kila mmoja anaweza akachukua nafasi akakaa. Wakati huo sasa naomba tuwaingize maharusi wetu ukumbini sasa. Je, ukiwaandalia wimbo mzuri wa kumuingiza bwana na bibi harusi ukumbini. DJ, twende. Tucheze kwa furaha kabisa, tuonyeshe bashasha na tabasamu. Wow. Safi. Safi. Amefanya. Ehe. Jamani, wapungia hata mkono tu unatosha, ukipunga mkono hewani inatosha tu. Safi sana. Mimi mpunga wa kwangu. Ehe. Namna hiyo kabisa. Ikikupeleka wewe simama tu. Safi sana. Aha. DJ, kamata, kamata DJ. Kamata.
Daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Maumivu ya moyo, moyo unauma.
Wanacheza kwa furaha kabisa namna hiyo. Mungu ameponya maumivu ya moyo wa Rose pamoja na Mathayo kwa muda mrefu sana wakiwa wakimwomba Mungu na Mungu amewajibu.
Unaona ndani ya moyo.
Safi sana namna hiyo.
Moyo, moyo wangu. Chunguza moyo, moyo wangu. Moyo.
Mama mchungaji mzuri sana. Safi sana. Namuona shemeji yake Rose. Shemeji yake Rose. Baba Tina pale anafurahia kabisa. Safi sana. Yuko poa pale.
Wa Rose pamoja na Mathayo kwa muda mrefu sana wakiwa wakimwomba Mungu na Mungu amewajibu.
Unayoona ndani ya moyo,
Safi sana namna hiyo.
Moyo, moyo wangu, chunguza moyo, moyo wangu, moyo.
Mama mchungaji naye yuko nyuma yao, naye anafurahi mazuri sana. Safi sana. Namuona shemeji yake Rose, shemeji yake Rose, Baba Tina pale anafurahia kabisa. Safi sana. Yuko power pale, power pale naye anafanya mambo yake. Safi sana, safi sana, safi sana. Jamani, vigelegele, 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 vigelegele. Safi. Safi. Wow, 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 wow. Mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Asante sana maharusi wetu, mmependeza sana. Mambo ni mazuri sana. Asante sana Mama Tina. Kazi yako ni njema sana kabisa. Mambo ni mazuri. Yes. Chini, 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 cheza, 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 cheza. Ah, asiyepiga kigelegele na lake huyo. Jamani, piga.
Nasikia manukato ya Mungu, nasikia nguvu zake Baba, namuona Yesu yuko hapa,
Namuona Yesu yuko hapa.
Fungua moyo wako ahudumie.
Safi sana, safi sana. Hebu simama ucheze pamoja na sisi Bwana, kama una furaha kama sisi. Twende kazi. Namuona Yesu yuko hapa.
Fungua moyo wako ahudumie.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Unajua tuna furaha sana kwa ajili ya Rose. Basi naomba wakae, wakae sasa, wachukue nafasi wakae, na nimwalike sasa mchungaji wetu, Mchungaji Silas Mayala atasimama kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu rasmi kwa maombi. Karibu baba kwa ajili ya kufungua.
Tufunike macho yetu tuweze kuomba. Bwana Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana sana kwa maana siku ya leo umetujalia afya njema na mkono wako umesimama. Tuko hapa Bwana wakati tunapoanza tukio hili la sherehe kuwapongeza ndugu zetu ambao wameshinda kwa ajili ya kuwabariki katika hali zote. Asante Bwana kwa sababu tunapoanza sherehe hii uanze nasi kama ulivyokuwa kwenye sherehe ile ya harusi ya Kana. Naomba Mungu uwe katikati yetu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo ninamfunga shetani ambaye siku zote hujidhihirisha. Wewe shetani na majeshi yako huna mamlaka mahali hapa, katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu wa upendo, tunaomba utamalaki mwenyewe na uanze nasi na ukakamilishe nasi uwepo wako na utembee, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Jamani, makofi mengi na vigelegele. Asifiwe. Basi twende kwenye tukio lingine sasa, ni tukio la utambulisho. Najua wametambulisha pale kanisani, lakini wakiwa kwenye sura nyingine, sasa wako kwenye sura nyingine. Niombe moja kwa moja nimwalike bibi harusi kwa ajili ya utambulisho. Bibi harusi, karibu. Haya, asante sana. Kuna kitu hapa alikuwa ananinongoneza hapa bibi harusi, nimemkatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule ametambulisha kanisani, ametambulisha kama mchumba wake. Hapa sasa ni mme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunarudia utambulisho, tambulisha pande zako zote, mambo yataenda vizuri. Karibu bibi harusi. Hebu tumshangilie kwa makofi mengi ili apate ujasiri kabisa. Baada hajatosha jamani, makofi.
Amina.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha kwenu rafiki yangu, mme wangu kipenzi Samuel Mathayo, asimama atupungie mkono. Pia napenda nimtambulishe kwenu mama yangu mzazi. Mama, popote ulipo, naomba usimame utupungie mkono. Pia napenda kuwatambulisha kwenu mama zangu wakubwa, msimame mtupungie mkono. Pia napenda kuwatambulisha kwenu mama zangu wadogo, msimame mtupungie mkono. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha baba zangu wadogo, kama wapo wasimame watupungie mkono. Basi napenda kuwakaribisha shangazi zangu, wasimame walipo watupungie mkono. Napenda kuwakaribisha wajomba pamoja na wake zao, wasimame watupungie mkono. Pia napenda kuwatambulisha kwenu baba mlezi wa kiroho, mchungaji pamoja na mamchungaji, wasimame watupungie mkono. Pia napenda kuwatambulisha kwenu kaka zangu pamoja na wake zao, popote walipo watupungie mikono.
Alimwambia Simon.
Pia napenda kuwatambulisha kwenu dada zangu pamoja na waume zao, wasimame watupungie mkono. Napenda kuwatambulisha kwenu babu pamoja na bibi, kama wapo watupungie mikono. Pia napenda kuwatambulisha kwenu wanakanisa la AGGCI Nguliguli wakiongozwa na wazee wa kanisa, wasimame watupungie mkono. Pia napenda kumtambulisha besti yangu, asimame awapungie mkono.
Alimwambia
Wa mwisho napenda kuwatambulisha kwenu wananzengo wote, mtupungie mikono.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuchukua nafasi hii kutambulisha upande wangu, lakini nitaanza na rafiki yangu, mke wangu kipenzi. Huyu ndio kila kitu, ndo aliyetuleta hapa, tusingekuwepo hapa. Asimame awapungie mkono. Awapungie. Baada ya hapo, kuna ndugu zangu, kaka zangu wakubwa, naomba msimame pale mlipo, mwapungie mkono. Mikono.
Katika safari.
Asante. Naomba nichukue nafasi kumtambulisha mdogo wangu wa kiume. Simama kijana, wapungie mkono.
Katika safari.
Naomba kuchukua nafasi hii tena kuwainua dada zangu wasimame popote walipo, wapungieni mkono watu. Naomba kuchukua nafasi hii ya kipekee kuwatambulisha wanangu, mtoto wa dada wa dada, simama wapungie mkono. Naomba kumtambulisha besi yangu, yuko hapa, ndo aliyenifanya nionekane hivi leo.
Naomba asimame awapungie mkono.
Wote tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele kabisa.
I need a hand. You are my rescue and I need your hand.
Asante sana DJ. Basi ninaomba matroni pale waelekeze, kama kuna kisu mkabidhi Rose kisu. Basi ukishamkabidhi kisu naye atashirikiana na kaka Mathayo kukikamata wote kwa pamoja, na watakata keki kwa pamoja. Hiyo ni ishara kwamba hata wakiwa nyumbani Mathayo akumbuke kwamba swala la kusaidiana sio tu sijui akiwa mgonjwa wala nini, siku zote wanatakiwa wasaidiane. Kwa hiyo kazi mbalimbali wanasaidiana. Naomba mpe kisu bibi harusi, na bwana harusi naye ashike mkono wa bibi harusi kwa pamoja kwa ajili ya kukata keki kama ishara ya ushirikiano wa kuchapa kazi kwa pamoja. Haya, nyanyua kisu juu. Haya, shusha. Haya, wanakwenda kukata. Wakikata tupige makofi mengi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Safi sana. Asante sana. Asante sana DJ. Inatosha. Tumpe matron hiyo kazi sasa akate vipande vidogo vidogo vya keki kwa ajili ya tukio la kulishana keki.
Wewe mzuri, mwali wewe, lo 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 lo, sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lo lo lo, sweetie wewe, nakupenda wewe.
Jamani, wakati keki nzuri sana.
Oh, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndio chaguo langu fungu.
Nafikiri vinatosha.
Niliyepewa na Mungu, wewe ndio chaguo.
Weka mambo vizuri pale, alafu nitakwambia.
Wewe, wewe mzuri mwali wewe, nakupenda.
Tingisha, tingisha, tingisha kichwa, tingisha mabega, tingisha mwili wako. Hatuko hapa kwa hasara, tuko hapa kwa burudani kabisa.
Wewe mzuri mwali wewe, umebarikiwa sweetie wewe, nakupenda
ambacho kinalingana na mme wako na kizuri kinachomfanana mme wako. Wewe muone kwamba ni handsome wa kutosha. Ukizubaa utanya hawezi kunyang'anywa, huyo amepita kwa Yesu. Hawezi kabisa. Aha, ameshachukua. Sasa uchukue na bwana harusi Bwana Samuel Mathayo, chukua kipande kizuri kabisa, kizuri kabisa kuliko mke wako. Hakuna kizuri kuliko mke wako, na utamuona kabisa zaidi ya Rose hapa. Asante sana. Sasa mlishane kwa staili mnaoijua nyinyi wenyewe ambayo mnaipenda. Asante sana DJ. Wote tushuhudie sasa. Sijui ndio hiyo staili waambizane. Naona wananongonezana hivi kwamba hiyo imezoeleka hiyo. Aha. Bado wanaelezana. Kuna kitu wanazungumza pale. Asante sana DJ. Rose anataka kukataa, huyo anamwambia hiyo staili hiyo imezoeleka. Tubadilishe kidogo leo. Mke wangu vipi na wewe tena? Eh? Naona eh? Aya. Sasa Rose wewe bwana usitake kutuonesha. Aya, hiyo pale wamechagua ile pale. Makofi na vigelegele. Aya. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana DJ. Imeisha hiyo. Ukitaka na wewe mtengenezee mke wako huko nyumbani kafanya hivyo. Shauri yako. Mimi huwa nafanyaga mara moja moja tu. Siku ya sikukuu. Au naongea uongo? Mpenzi wangu yuko wapi? Ameondoka kidogo. Haya, asante sana, asante sana. Asante sana DJ. Sasa tukio linalofuata, tushike keki moja. Rose shika keki.
Ya upande wako. Haya, tunasafiri kuelekea ukweni. Tunasafiri kuelekea ukweni kwa Rose. DJ, tuwapeleke. Wanakwenda kukabidhi keki kwa wakwe.
Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yae na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo kwenye ndoa. Babu na bibi kabisa wasikose, wasikose. Hondo nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Wanasafiri pamoja kabisa.
Tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea mpaka kifo kije kitutenge. Hii baada ya ndoa baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu.
Haya, anakabidhi keki namna hiyo kabisa kwa heshima na adabu zote. Anasema asante sana baba mzaa chema, umenizalia chombo. Asante sana. Haya, tuwape mikono sasa.
Baada ya ndoa twende tumuone na baba mkwe.
Tuwape mikono, tuwape mikono.
Baada ya ndoa kanisani pamoja.
Asante sana. Asante sana. Haya.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Haya, asante sana, wamekwisha kukabidhi. Turudi namna hiyo, turudi namna hiyo, tuanzishe safari kwa ajili ya kurudi. Samueli, utaongea nao wao vizuri sana hao.
Tumeshaongea na switi tusigombane. Kautani tucheke kidogo bebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi. Baada ya ndoa baby, maelewano ya ndoa baby. Tumeshaongea na switi tusigombane. Turinge turinge kidogo bebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Mwambie na jirani ajipange, harusi inakuja, aje alete na zawadi. Ndugu na marafiki watakuja, tena watapendeza, wakinishangilia mimi.
Haya, asante sana DJ. Hivyo hivyo Samueli, chukua keki. Chukua keki iliyoko upande wako. Safari ukweni kwako. Haya, namna hiyo kabisa. Anakabidhi kabisa pale. Ananyanyua juu mama pale. Asante sana, asante sana mama. Barikiwe sana, barikiwe sana. Aha. Haya, tuwape mikono wazazi. Asante sana, asante sana. Aha. Asante sana. Rose Tabasamu Rose anachangamka pamoja na Samueli, wanaonyesha tabasamu kabisa, wananong'onezana pale. Hebu cheki hao wanavyopendana hao, waone kwanza wanavyopendana. Safi sana, mambo ni mazuri sana. Hebu waone kwanza hao wanavyokamatana mikono namna hiyo. Wewe acha kabisa. Safi.
Wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu.
Haya, asante sana Warosi Njogoro, asante sana. Wako ndani ya blue suit, safi sana. Wako ndani ya blue suit. Jamani, wamependeza, wajapendeza? Haya, makofi sasa kwa wachungaji wetu hao wazuri.
Shetani na mama mkwe wake wanalia, Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu.
Haya, asante sana DJ.
Mimi nasonga.
Asante sana DJ. Naomba Rosi mlishe mama kipande cha keki. Wamependeza sana hawa. Wanapendana hawa. Acha kabisa yani. Safi sana. Ehe. Kaka Samueli, basi na wewe mlishe baba yetu pale wa kiroho, mtafutie kipande kizuri kinachomfanana. Safi sana. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asante sana DJ, tuwarudishe DJ. Amen. Bado DJ, kamatia hapo. Hata na Giro naye naona kama vile ana jicho la kuona keki pale. Hebu mlishe Giro kidogo hapo. Alafu amevaa sare na bibi harusi sasa. Mambo ni mazuri sana. Haleluya. Amina. Sasa maelekezo yako hivi, samahani sana wa mama wetu wapendwa wazuri mliokaa hapa. Wananzengo wameomba hii nafasi iwe wazi, wataweka chakula hapa. Kwa hiyo tunawaomba tu kwa upendo msogee huku, msogee tu huku pembeni ili walete chakula chao waweke hapa. Mtu anamaliza kutoa zawadi na kuchukua chakula na anza kula. Hapa ni kula tu. Mwambie mwenzio hapa ni kula tu. Ukishatoa zawadi yako unajichukulia msosi unakula, mambo yanaendelea mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaratibu nitausoma wa zawadi jinsi tutakavyoenda kwa haraka haraka. Tutaanza na wazazi wa bibi harusi. Manake atakayetutangulia atakuwa ni mama na shangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo tutafata upande wa bwana harusi. Wao watatoa zawadi kwa kumsindikiza baba na mama wote kwa pamoja. Na baada ya hapo watafata wajomba. Tutarudi kwa upande wa bibi harusi. Wataanza wajomba, watafata mama zake wakubwa na wadogo pamoja, lakini tumtangulize kwanza bibi yake. Bibi yake ataanza, watafata mama zake wakubwa, watafata kaka na dada zake, na hapo kuna dada rafiki naye ataambatana na madada hapa, lakini kuna wifi zake, kuna shemeji zake, kuna familia ya Mama Tina, kuna kanisa la GGCI Nguliguli, kuna wageni waalikwa. Sasa hapa nitawasiliana pia na Peter, aje nielekeze vizuri hapa kidogo kidogo. Wale ambao nimewaeleza ndo wataanza kutoa zawadi na mwishoni tutamaliza na nzengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wameuelewa huo utaratibu? Wanyoshe mikono juu. Hatutamani kulala hapa, tunataka twende chap chap. Kwa hiyo kama nimekusoma, andaa zawadi yako mapema. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda huu nimlete mama na shangazi. Karibu mama. Haya, DJ wanaomba kubyala. DJ wanaomba kubyala, wazazi sio kubyala, ndio hivyo, sio nimepatia.
Tanikosoa. Na kama una hela, utaratibu ni kwamba utaweka hapa. Sawa eh? Hela yako ukimaliza tunaweka hapa, baadaye atakuwepo msimamizi, zitawekwa vizuri. Mama, tunaomba uje sasa kwa wimbo huo uliouomba.
Mwana wise mwansolila somile. Mwana wise mwansolila somile. Mwansolila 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 mwana wise mwansolila somile. Kubyala mayo kubyala shawisa sana. Kubyala mayo kubyala shawisa. Kubyala mayo kubyala shawisa sana. Kubyala mayo kubyala shawisa. Kubyala mayo
Mama huyo anakuja huyo. Safi sana mama. Na katoto kake kanapita pita mbele hapo. Safi sana.
Sana namna
Si. Na katoto kengine kako mbele hapo kanacheza. Safi sana.
Muchacha makusha muchacha.
Mambo ni mazuri sana hapa, mambo ni mazuri sana. Safi sana, safi sana.
Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema.
Haya, asante sana DJ. Wanachezaga hawa, hawamalizagi hawa. Haya, karibu mama sasa kwa neno na zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Amefanya haya yote, sio kwa akili zetu, lakini ni kwa uweza wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo kila sababu za kumshukuru, maana yeye anatuwezesha. Nashukuru kwa jinsi hawa vijana au wanangu wameungana. Nilikuwa na mtoto mmoja, sasa wako wawili. Ni kweli wana miaka mingi, lakini haya maisha ndio wanayaanza leo.
Amina.
Sasa hii nyumba naomba wakaijenge katika msingi ulio imara.
Amen.
Na msingi imara ni kwa kumjua Mungu.
Amen.
Wanamjua lakini wamshikilie sawa sawa.
Amen.
Sio wale wanageresha kwamba wanamjua Mungu, kumbe kuna mambo mengine. Wakamjue Mungu kwa kuliangalia neno la Mungu.
Lupundu mama yo.
Hivyo ninaomba sasa wakasome neno la Mungu. Naomba unipe zawadi yangu nitoe.
Haya, mama anatoa zawadi sasa namna hiyo.
Zawadi yangu wakaijenge katika neno la Mungu.
Ametoa Biblia hiyo, Biblia takatifu. Safi sana, asante sana mama. Naomba muipokee. Waipokee kwanza mkononi.
Kwa hiyo hii Biblia naomba muipokee wote. Sasa ni wawili. Ni mmoja, sio wawili. Wote muipokee hili neno la Mungu, ndio mkajenge nyumba yenu kulingana na neno la Mungu hilo ambalo mmelibeba.
Safi sana mama. Safi sana mama.
Msiende mkaiweka tu ikajaa mavumbi ikawa ya kupangusa tu. Hiyo ndio msingi wa nyumba yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninakwenda kuwapa kianzio cha familia hiyo.
Sawa sawa. Anagusa mfukoni kabisa. Kumbe na mifuko anayo pale. Nilikuwa nimeshanga. Haya, sawa.
Haya.
Mazaga hayo.
Hebu njoo uhesabu.
Ehe. Haya. Haya, asante sana die. Neema, tunataka uhesabu kwa Kisukuma pale watu wasikie.
Sogea uhesabu naweka hapo.
Ehe. Neema, mpe mic Neema hesabu hapo.
Yeye aanze kuweka na aanze Kisukuma.
Ah, sawa kabisa.
Lakini watu wengi hawajaelewa Kisukuma kabisa.
Kabisa.
Niongee Kiswahili tu.
Amen. Amina.
Haya. Moja, mbili, pole pole. Tatu, nne, tano, 6, 7, 8, 9, 10.
Makofi na vigelegele.
Wewe una haraka gani?
Rudisha, mbona mama anataka aende taratibu, wewe unamwaisha tu.
Wewe hebu angalia. Haya, anza kuhesabu.
Ehe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mama huyo. Naona eh? Ehe, mazagazaga hela hizo.
Mazagazaga hayo ni ya kwenda kuanzia maisha.
Ehe. Safi sana mama.
Wakaanzie maisha hiyo wakiongozwa na neno.
Ehe. Wow.
Bwana wabariki sana katika maisha yao ya ndoa na maisha yao ya kila siku.
Amemaliza mama huyo. Safi sana, safi sana.
Hapa nimeambatana na shangazi yao, naye ana maneno ya kuambia na mazagazaga pia.
Na shangazi naye yupo. Ehe, shangazi naye kumbe ana mazagazaga pale. Haya. Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Ninayo furaha kuwaona hawa watoto wangu. Mtoto wangu alikuwa mmoja, sasa amekuwa wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Mengi ameshasema mke wangu.
Yeah, mtoto alikuwa nusu sasa amekamilika.
Mimi sina la kusema zaidi, ila wakashike neno la Mungu.
Ehe.
Biblia ameshapewa kabisa, wakasome neno la Mungu ndio wataishi nalo katika nyumba yao. Bwana asifiwe.
Huyo ni shangazi baba.
Nitawapa na mimi mazagazaga ya kuanzia.
Haya, na
1, 2, anahesabu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
mbili. Mazagazaga hela hiyo. Asante sana, asante sana, asante sana. Mambo ni mazuri sana.
Mungu awabariki. Kuanza maisha yao, Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Aga. Safi sana, safi sana, safi sana. Mama. Twende namna hiyo, twende namna hiyo sasa, vizuri sana. Mambo ni mazuri sana. Naomba tuje wazazi wa bwana harusi na sisi tutoe zawadi. Wakati wa mama na msafara wako, kama mnaweza kupata chakula, mnaweza mkapata chakula, lakini naona utaratibu niliopewa na Nzengo sio kama ulizingatiwa. Anayemaliza kutoa zawadi anapata chakula. Haya, tuwalete wazazi DJ kwa upande wa bwana harusi.
Kwa neema ya Bwana, kwa neema, kwa neema ya Bwana, kwa neema. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema ya Bwana.
Hao ni wazazi wa bwana harusi wanakwenda kutoa zawadi. Hao ni wazazi wa bwana harusi wanakwenda kutoa zawadi.
Namshukuru Mungu kwa neema inayofanya niishi. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya Yesu mwanao nimepata neema. Nakushukuru Mungu wa mbinguni, ni kwa neema yako ninakula ninakunywa. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema yako, wala si kwa ujanja wangu, ni kwa neema. Hivi nilivyo mimi ni neema, wala si ujanja wangu, ni neema Bwana. Kwa neema ya Bwana, kwa neema ya
Asante sana DJ, asante sana DJ, wamefika hawa. Karibu sana kwa ajili ya zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Badugu bane bana nguliguli nalisuguma. Nalisuguma na gwaga bana kwela nenzu na wanuyo. Bandye maisha mapya.
Amina.
Babyalwa guti lelo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Basimize salama. Balina safari ya kule sana. Mpaka babundaila minzi babite mhola sana.
Amen.
Balange shule siza, kaya jabo jibele nugalya niguta. Lina lyane nene lazima una Charles. Jina langu lazima Charles Bukalama. Nukwafumilwe, unzuna one ng'wenuyo ng'wa Charles Bukalama. Karibu sana Bukalama. Ndugu bane nategelaga zawadi yane nabene maisha. Elaga nyando naho naho. Elaga malehela. Tajino na.
Haya, asante sana DJ. Wanakwenda kuweka zawadi zao moja moja, moja baada ya nyingine, tunahesabu namna hiyo. Haya, moja, 10,000 hiyo. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. 200,000. Makofi na vigelegele kwao. Asante. DJ kamatia.
Nzuna one. Simizaga mhola nyanda one. Haya maisha.
Amen.
Nakupeni maisha, ukae salama na mke wako.
DJ kamatia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza kakaangu kwa hatua aliyofikia. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hii siku tulikuwa tumeisubiri kwa hamu sana. Shemeji, karibu sana. Nafikiri tukimaliza hapa tunaondoka wote hadi mpakani kule, ndo tunakoishi mimi na yeye huyu. Kwa hiyo ni majirani. Kingine, kuna wifi yake na bibi harusi hapa, nataka atoe mchango wake hapa.
Haya, nataka kuhesabu mazaga hapa, mazagazaga. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Wifi huyo. Makofi na vigelegele. 80,000. Safi sana. Safi sana. Basi tuwape mikono kama tumemaliza zawadi. Mungu awabariki sana wazazi wa bwana harusi. Safi sana. Wanatoa mikono pale. DJ, twende wakati tunawasindikiza kwa kuwapa mikono. Haya, twende tukapate chakula sasa moja kwa moja. Tupate chakula, tupite hapa. Tukapate chakula moja kwa moja. Waongoze wote hao. Safi.
Maneno yangekuwa
Mr. Willy, Mr. William, popote pale ulipo tuwasiliane. William Michael.
Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono utainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Basi silaha za imani, rejea Wakiona waseme.
vitani. Wale wajomba wanakuja. Safi sana wajomba. Namuona Mr. Yange pale.
Acha waseme.
Akiwa na Mr. Nzengo pamoja na Yungu pale na Mela. Wajomba hao. Safi sana. Asante sana wajomba.
Hatukuzikusanya, samahani.
Hawajakusanya zawadi, mimi naangalia hapa, kila mmoja anasema anaanguka cha kwake. Haya, tuanze sasa. Tungekaa mstari mmoja ingependeza sana. Haya, wengine tuwe nyuma yake basi pale. Ametoa kabisa pale 20, 10. Twende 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 wajomba, tuanguke pale. Huyo ni Mr. Yumbu huyo, ana 20 pale. Inakuwa 50 pale. Haya, inakuwa ni 65 pale. Inakuwa ni 85, 90. Haya, 100,000, 120,000, 125,000, 135,000. Mazaga hayo. Haya, 140,000. Safi sana. 143,000 wajomba hao. 153,000 wajomba hao. Wanaendelea wajomba. 165,000. Safi sana wajomba. Tuendelee wajomba, tuendelee. Wajomba tuendelee. Imeisha? Haya, tukapate chakula wajomba. Mungu awabariki sana wajomba. Haya, tuwape mikono basi maharusi wetu, alafu DJ ukawatoa kwa wimbo wanaotaka. Haya, wanakuja hawa mama wakubwa. DJ kamatia hapo. Asante sana mama wakubwa, karibu. Haya, twende sasa mama wakubwa, anza kumwaga mazaga hapo mara moja. Sawa. Sawa. Sawa, kagule magembe. Haya, vizuri sana. Mungu akubariki sana. Ehe. Karibu, maneno machache tu. Sawa, 5,000. Mungu akubariki. Ndio. Sawa kabisa, 5,000. Mungu akubariki. Mjomba amesambwa kwa shilingi 5,000. Mungu akubariki sana. Ni kabisa. Haya, mama huyo. 6,000. Safi sana. Mungu akubariki. Apate chakula mama mkubwa. Jamani, tuzingatie utaratibu. Naomba tuzingatie utaratibu. Kuna makundi nimeyataja, wapo ndugu jamaa na marafiki, tutawaita. Hapa waliopo hapa ni mama wakubwa. Tusivuke utaratibu jamani, tutavuruga utaratibu na mkanda unachukuliwa. Mkanda unachukuliwa. Tutavuruga tukio. Ni jambo jema kutoa zawadi, lakini twende kwa utaratibu. Mungu akubariki mama kwa shilingi 10,000. Safi sana, 10,000. Safi. Barikiwe sana, barikiwe sana. Huyu naye tena amekuja na pea ya kanga pale. Anaweka pale. Mungu akubariki sana. Mama mkubwa, mama mkubwa mwingine. Safi sana. Shilingi 10,000 riaza. Haya, anatoa pale. Barikiwe sana. Safi sana, shilingi 4,000. Mungu awabariki mno. Wape mikono, wape mikono. Haya, kitenge hicho kizuri kabisa. Barikiwe sana mama. Safi sana. Haya, sasa hawa ni mama wakubwa kwa mama wadogo, wako wanne, wana neno la kuongea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Sisi ni wamama wakubwa, tuko wanne, tuna zawadi yetu ya pamoja. Na mwenyewe nitaje kwamba kuna gunia la mpunga tuweza kulileta hapa, alafu kuna zingine ambazo ziko kanisani.
Haya, hawa Mama wakubwa wamekuja na gunia la mpunga lipo, watalibeba wataenda nalo huko wanakoelekea, lakini pia wana mazaga wanavyosema, wana mazagazaga pale. Anagusa pochi yake nzito kabisa, anatoa vitu mfukoni pale. Tuone sasa. Wakati huo msafara ukiisha, marafiki zake na Yumbo waje. Haya, tunahesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Haya, 12, 115,000. Mungu awabariki sana mama wakubwa, Mungu awajazie mlipotoa, barikiwe sana. Amen. Tuwape mikono. Asante sana Mama Sara. Haya, na hawa ni mabibi pia, nao wana zawadi zao wakatoe. Bibi yake huyu bwana harusi anatoa shilingi 10,000. Barikiwe sana bibi. Asante sana. Kabisa kabisa. Safi sana. Anawapa mikono namna hiyo, shilingi 5,000 wakaanze maisha. Mungu awabariki. Haya, shilingi 5,000 wakaanze maisha. Mungu awabariki. Haya. Safi sana, safi sana. Yuko Mama Yoa naye. Mama Yoa naye yuko hapa, anataka kutoa zawadi shilingi 1,000. Barikiwe sana Mama Yoha, wewe ni mtu wa muhimu sana. Safi sana. Mtoto wa dada yake huyo ametoa shilingi 10,000. Naye Mr. Gwaru pale ametoa shilingi 5,000. Mungu awabariki. Mr. Majangito shilingi 5,000. Mungu akubariki. Haya, William naye ametoa shilingi 5,000. Mungu akubariki. Marieta naye ametoa shilingi 5,000. Mungu akubariki. Barikiwe sana, barikiwe mno. Kazi yenu ni njema. Mwana Somi shilingi 10,000. Bukela Somi shilingi 10,000. Barikiwe mno. Haya, Shimba Yegera huyo 5,000. Mungu akubariki. Haya, na 10,000. Mungu akubariki. Ana bibi harusi huyo. Haya, shilingi 5,000. Barikiwe sana. 2,000 huyo. Safi sana, 2,000. Watu wanamwagika mazagazaga hapa. 5,000, 2,000, 2,000, 3,000, 1,000, 3,000 bibi huyo. Wakaanzie maisha vizuri sana. 5,000 hiyo. Haya, tuendelee, tuendelee. 3,000 hivyo. Barikiwe sana. Haya, Mama Jesse ametoa shilingi 10,000 hii hapa na ya wasindikizaji shilingi ngapi? 11,000 ya wasindikizaji. Mengi nyingi mno hizi mazagazaga haya ni mengi sana. Leta hapa. Haya, ya wasindikizaji hiyo msiweke huko. Wasitembee wenyewe. Haya, safi sana, safi sana. 5,000 hiyo hapo. Barikiwe sana mama. Shilingi 6,000 nimehesabu vibaya. 5,000. Safi sana mama, Mungu awabariki. Lakini utaratibu wangu sijui kwa nini mmeuvuka. Shilingi 10,000 hiyo. Safi sana. DJ, hebu kamatia hapo. Kwa sababu ndugu, sisi ni watu wa nyumbani, hebu tuwe wavumilivu. Hao watu watoe wakale chakula, basi sisi tutatoa tu kwa kuitwa kwa zamu zetu, hatuna namna. Nimetangaza utaratibu lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Mtoto, umeiona hiyo zawadi ya babu? Barikiwe sana. Na babu yao mwingine huyo hapa ametoa shilingi 10,000. Na babu yao mwingine huyo hapa ameambatana hao mababu wazuri kabisa. Haya, Na Mera nao wajiandae marafiki zake na Mera nao kutoa zawadi. Ehe, twende. DJ kamatia.
Nene ng'wana nzuna one Ulozi, niza kusamba nang'wenhela hela ja kwanzia maisha 20,000.
Barikiwe sana. Ehe, 5,000 hiyo ya kuanzia maisha nani? Sawa, sawa. Mzee Nyire karibu. 10,000 kutoka kwa Mzee Nyire hapa, anawabariki kwa mkono wake wa baraka. Mwenyekiti wa Nzengo huyu ni mtu mzito. Aya, safi sana. Na huyo ni mke wake, mfahamu huyo. Safi sana. Haya, shilingi 7,000 mama pale katoa, barikiwe sana. Mama yako huyu. Haya, sawa kabisa mama. Mama umepewa shilingi 5,000. Haya. Ehe. Safi sana. Ni bibi kama sikosei. Ehe, ametoa shilingi 10,000 ya kwanza, bado ana mazagazaga mengi hapa. Bado anatoa mazagazaga. Bibi huyu ni sio mtu wa mchezo kabisa. Ehe. Mengi mno. 10,000 nyingine. Ehe. 25,000 jumla. Mungu akubariki Mama Sara. Barikiwe sana. Haya, na mama mwingine huyu hapa. Anawapa mikono. Walikuwa pamoja na Mama Sara hawa. Shem kasema kwa nini hawajatoa? Walikuwa wamemsindikiza Mama Sara. Ehe. Wifi yako huyo. 5,000 kwa wifi. Huyu naye alikuwa amemsindikiza wifi huyu. Naona? Ehe. Asenjoye 6,000. Safi sana. Ehe. 5,000 Mama Ngoro. Na ya wasindikizaji hii hapa. Wasindikizaji hii inakaa pembeni. Hebu idake uko Neema, kamata hiyo wasindikizaji. Haya, safi sana, safi sana. Wape mikono. Ha? Haya, amemzawadia mama yake 6,000. Bibi harusi ana watoto wengi. Haya. Haya, ehe, na huyo naye ameweka 1,000 pale. Safi sana, 3,000. Na ya wasindikizaji 1,000 hii hapa. Ni shangazi, huyu ni shangazi yake anasema. Haya, 5,000. Ehe, bibi yake ametoa shilingi 5,000. Barikiwe sana mwanangu. Shangazi yake umezawadiwa shilingi 5,000. Mtoto wa shangazi huyu. Barikiwe sana. Ehe, Sabato huyo. 5,000. Barikiwe sana Sabato. Huyu ni babu yako huyu. Ametoa shilingi 5,000. Haya, kaka zake na mashemeji zake ndio huu msafara unaomuona Rose hapa mbele yako. Wanataka kutoa zawadi. Wamesindikizwa na Bwana Marieta. Naona ana mazaga mengi mno hapa ya kutosha. Ehe, twende, twende. Nahesabu mimi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Wewe, nye Marieta nye. 10. Wewe, 87 wewe. Bado mimi nimesema 10, itimie kwanza hapo. Itimie. Jamani, kaka na mawifi kabisa mkose kutimiza laki hapo. Hebu gusa gusa bwana. 15 ndio imebaki. 10. Ehe. Tuingie na laki sasa itimie. Haya, tuwape mikono, tuwape mikono, tuwape mikono. Asante sana kaka na mawifi. Mungu awabariki sana. Wako wengi hao. Safi sana, safi sana. Safi sana. Wanatoa mikono namna hiyo. Wanatoa mikono namna hiyo. Wamemwaga mazaga hapa. Safi mno. Safi sana. Wanatoa mikono namna hiyo. Safi. Saga. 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 Ehe. Safi sana, safi sana kaka na mawifi. Kaka na mawifi hao. Wana umoja wa balaa sana hao. Wana umoja.
Moja hatari sana. Naona eh? Naona eh? Bado wengine wanatoa pale. Umekuja kumzawadia wifi yako shilingi 7,000, 5,000 na ya wasindikizaji shilingi 2,000. Usiweke huko. Ya wasindikizaji ukiweka hapa utaenda kusogea hapa. DJ wamefika hawa. Kamatia. Rafiki zake na Yumbu kwa mjomba, karibu.
Asante, asante. Na wabeja sana nimila henaha nakutaka katamu myaji o ng'wa bibi harusi na bwana harusi iza aha tupandike nang'we. Mpandike zawadi nakuendelea na zawadi. Unao o bibi harusi nakutekaga nibone nang'we aha habutongi. Myaji, tang'winha myaji o bibi harusi 30,000. Jashoka kuli bibi harusi na bwana harusi. Tandya kufunya zawadi jise. Abanwani na Yumbu. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Mundu bagikulu.
Wabeja kwa kwinha ng'wanone kazawadi kado ka kwandija maisha gaka ka 10,000.
Asante sana mzee Ngoma, ametoa. Safi sana. Haya, DJ kamatia hapo. Karibu, tusogee hapa, tusogee hapa. Karibu.
Sisi tumekuja kumzawadia mpwa wetu zawadi ya kwenda kuanzia maisha. DJ, lete muziki kwanza. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000.
Haya, unacheza na wajomba wewe. Barikiwe sana wajomba, tukapate chakula wajomba. Tupite hapa, tupite hapa. Wajomba, tupite hapa. Asante sana wajomba. Ehe, na nyie? Sijapata. Ehe. DJ kamatia, karibu.
Unene nansambo ng'wikone shilingi 5,000.
Kwa hiyo nalenda kwa sababu nasamba 15,000 za kubeja maisha yako.
Shilingi 15,000. Vigelegele jamani, vigelegele. Hapa mazagazaga yanatolewa hapa. Barikiwe sana. Ehe, karibu.
Shilingi 10,000.
Barikiwe sana. Makofi na vigelegele jamani. Safi sana. Karibu. Kaka yake anatoa shilingi 3,000. Barikiwe sana kaka. Karibu. Na Jafet Masanja wa Mwashegeshi anatoa shilingi 10,000. Haya, makofi na vigelegele. Asante sana. Huyu ni mtoto wa Yange huyu. Huyu mtoto wa Yange ametoa 700. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Pata msosi ndugu yangu. Haya. Ehe, mambo ni moto hapa. Karibu. Familia ya Kija Misesa, shilingi 6,000. Barikiwe sana. Ehe. Haya, zawadi kwa shangazi yake shilingi 7,000. Barikiwe sana. Daniel John, zawadi yake hii hapa shilingi 5,000. Barikiwe sana. Ehe. Nani kwako? Huyu mtoto wa shangazi unamzawadia shilingi ngapi? Mazaga. Ehe. Na mtoto wako huyu. Na yeye anaongezea hapa. Ehe. Ehe, na mwingine huyu hapa.
Haya DJ, tukamatie hapo.
Jerusalema ikhaya lami.
Safi sana. Alex huyo. Wewe Alex wewe. Hey. Haya bwana. Twende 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 kazi. Na nyuma yuko Baraka hapo. Ehe, anakuja kumzawadia mdogo wake. Cheza na Baraka wewe. Mambo ni mazuri sana. Ehe. Wanamsindikiza mwalimu wenzao. Unajua sisi walimu huwa tunapendana sana, unajua. Safi sana. Ehe. Hao ni kaka na dada hawa. Kaka na dada. Alafu dada wamesema wana zawadi kwa mama pia. Sijasahau. Ehe. Kwa hiyo mama ujiandae hapo ulipo kupewa zawadi. Safi sana, safi sana. Mambo ni mazuri hapa. Mama mzazi wanakuomba uje sasa, mama mzazi. Uwepo hapa. Na mama sasa. Mama sogea hapa ukae kwenye kiti hapa. Nani kama mama jamani? Ametuzalia chema.
Amina.
Ehe. Haya, msemaji. Tunakuja kwa mama, upande wa mama. Msemaji kwa mama. Haya, ngoja kwanza kaka waongee.
Amen.
Sherehe we. Jamani, na furaha kubwa sana.
Amina.
Na kuja kutoa zawadi kwa mama yetu pamoja na dada yetu.
Amen.
Nahisi kwa jina najulikana, naitwa Robert Komisha. Naanza na 10,000 kumpa kwanza mama, anafuatia Peter anampa, nani anampa, tunarudi kule. Naomba 10,000 10,000 kwa mama.
Haya. Robert ameshatoa ya kwake. DJ asante. DJ asante. Robert ametoa ya kwake, lakini hapa kuna kaka mkubwa hapa anasema kwa bahati mbaya alikuwa ameshazikusanya. Kwa hiyo sasa kaka mkubwa anasema nyie dada mtoe kwanza, alafu yeye ataongea kwa ujumla zawadi watakayompa mama.
Amen.
Haya. Dada wanaweka vitenge pale. DJ kawimbo kidogo chini kwa chini kidogo. Jamani, vigelegele kwa mama. Asante sana. Ehe. Haya. Rose naye anakwenda kutoa zawadi ya kitenge kwa mama. Safi sana. Asante sana dada zake na bibi harusi. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mama huyo. Safi sana, safi sana. Mama. Haya. Ehe. Bado wanaendelea, wanaendelea kanga hiyo. Doti ya kanga hiyo. Ehe. Wanaendelea kumpa mama, wanaendelea kumwekea mama. Nani kama mama? Safi sana, safi sana. Ehe. Kitenge kingine hicho. Barikiwe sana. Rose, Rose, Rose usichoke, wanamwambia Rose usichoke, endelea kuweka. Au hiyo ni ya Rose? Ah, hiyo ya Rose hiyo. Safi sana. Mbarikiwe sana dada zake na bibi harusi. Bado wanakuja, bado wanakuja. Bado wanakuja. Bado wanakuja. Au mmemaliza? Haya. Bado wanakuja hawa. Bado wanakuja. Wanakuja kwa Rose sasa. Asante sana, asante sana. Wanasema we Rose wewe unataka hela lakini na kanga nenda nayo. Safi sana. Mambo ni mazuri. Ehe. Kwa Rose shilingi 10,000. Chezea Mama Samuel wewe. Haya.
Amen. Amina, amina.
Haya, mama naye ana neno kwa watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwanza namshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimefanyika, ni kwa Ajili ya Bwana.
Amen.
Naomba Mungu awabariki sana watoto hawa kwa jinsi walivyofanya. Hawakufanya kwangu, bali wamefanya kwa Mungu, na Bwana awazidishie.
Amen.
Haya, pokea baraka zote hizo mkazigawane huko.
Amen.
Haya, ehe. Una neno?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kutoa zawadi kwa dada yangu kwa shilingi 5,000 maisha.
Haya, Mbuke huyu anatoa shilingi 5,000 huyu. Barikiwe sana Mbuke. Amekuja kumzawadia dada shilingi 5,000. Haya, barikiwe sana. Haya, sasa kaka, tuje kwa dada yetu hapa. Tufanye mambo. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa ni dada zake na kaka zake, lakini kuna wadogo zake pia. Lakini pia wengine wanaweza wakaangalia wakasema mbona wengine tunaona, inawezekana wahusiki. Mimi na mimi ni mkubwa na watoto. Nimezaa. Amesema kuna walimu wamekuja kunisindikiza. La hasha. Wengine ni wanangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayemwona mbele hapa ni kijana wangu. Huyo kijana nimemfundisha.
Amen.
Ni mwalimu.
Amina.
Amekuja kwa mwalimu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanafunzi wangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa ujumla wetu hapa tuna zawadi ya kumpa mdogo wetu. Tunampa zawadi ya kwenda kuanzia maisha.
Amen.
Bahati nzuri tunamfahamu vizuri sana. Mdogo wetu anapenda hela. Ana roho ya Kichaga. Na kwa maana hiyo na sisi hatujamwangusha.
Amen.
Kwa maana hiyo kuna hela hapa tutampa kama zawadi ya kwenda kuanzia maisha. Mungu awatangulie. Bahati nzuri wote nawafahamu vizuri, ni wacha Mungu wazuri.
Amen.
Mungu akawatangulie kwenye ndoa zenu.
Amina.
Mkae vizuri kabisa kama ambavyo kaka zenu na dada zenu wapo kwenye ndoa zao na wanaendelea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mkubwa, sihitaji mimi kuhesabu, na mimi natoa amri. Hii kazi ataifanya Alex.
Amen.
Lakini akisaidiwa na Neema.
Amen.
Mmoja atahesabu, mmoja atashika maiki.
Amen.
Neema utashika maiki.
Hallelujah.
Alex utashika hela na utahesabu.
Amen.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Sauti Neema.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. 400,000. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi hizo ni zawadi kutoka kwa kaka zake, dada zake, wadogo zake, lakini na marafiki pia wa hao niliowataja. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Amen. Amina. Eyelelelelele.
Haya, asante sana kaka, bado wana mambo hawa. Karibu Baraka, karibu. Kuna chenji anayo Baraka hapa na mwanafunzi wa mwalimu ambaye naye ni mwalimu.
Amen.
Wao wataziongeza kimya kimya.
Amen.
Hazitatajwa hizo chenji hizo. Safi sana, safi sana. Barikiwe sana Baraka. Haya.
Komisha naye bado ana change, anataka kuongezea. Huyu komisha huyu ni hatari sana.
Amen.
Haya. Haya DJ kamatia.
Sogea basi
Kamatia DJ. DJ anataka kuhesabu.
Jamani, jamani.
Jamani. Kwenye miongoni mwa watu waliokuja kaka zake, na mimi nipo kama kaka yake ambao ni mpangaji. Ukipanga pazuri na wewe lazima uwe mzuri. Uongo kweli? Ndio naenda kutoa zawadi. Ataanza mke wangu alafu mimi nitamalizia.
Amen. Hallelujah.
Mama niachie 5,000 kwanza.
Amen. 5,000 hiyo baba. Haya, 10,000 hiyo. Hallelujah.
Rose.
Amen.
Dada, tunakupenda.
Amen.
Tumekaa na wewe, mama ametulea vizuri mpaka sasa hivi tupo pamoja.
Amina.
Basi mimi naanza kuhesabu moja mpaka nitapoenda kuishia.
Amen.
Ni zawadi ambayo sitawasaidia huko. Shemeji, niangalie siku unaweza ukanikuta mtandaoni utasema ai, kumbe ndo kashemeji kangu kale. Uongo kweli?
Ukweli. Hallelujah.
Haya, nakuhesabia mimi. Hawa wanahesabu wife.
Moja.
Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Nane. Tisa. 10, 100,000. Sasa mbona zinarudi bwana Mr. Komisha? Zimerudi tena hizo mfukoni.
Amina.
Jamani, kutoa ni moyo sio utajiri. Uongo kweli? Kutoa ni moyo sio utajiri.
Amina. Amen.
Umemaliza. Yaani umemaliza kabisa. Mungu akubariki. DJ, hebu sasa tuwape wimbo mzuri hawa kaka hawa, tuwaondoe ukumbini. DJ, tuwape wimbo. Haya. Safi sana. Sasa hapa ratiba inaniambia shemeji zake na familia ya Mama Tina. Lakini nimesema sisi ni wanafamilia, hebu tuwe na subira kidogo. Niwaite wanakanisa wengine wanatoka mbali sana. Wanakanisa tutoe zawadi. Hapo hapo na mawifi wote waambatane hapo. Na mawifi wote waambatane hapo. Wifi zake, shemeji zake pamoja na familia ya Mama Tina, mje wote. Wanacheza hivyo namna hiyo, wamebeba kabisa pale hotpot nzuri kabisa za kuhifadhia chakula. Naam, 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 naam. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mambo yenu ni mazuri kabisa. Ehe. Asante sana kwa upendo wenu. Kuna neno? Lipo neno, karibu mtu wa neno. Mziki kwanza. Haya, mziki DJ. Haya, anafuatwa mama tena. Mama tena, mama tena anafuatwa. Wakati wa kanisa tujiandae namna hiyo kabisa. Wakitoka hawa tunaingia. Alafu mwishoni tunamalizia na wananzengo. Tutakuwa tumehitimisha sherehe yetu. Mama karibu sana, karibu sana mama. Yule mase, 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 yeah. Ehe. Haya, kinaletwa kitenge kizuri kwa ajili ya mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sherehe safi. Safi sana. Nawapenda katika jina la Yesu. Amen. Hapa namzawadia mama yangu kitenge. Hiki hapa. Mama, tunapokea zawadi yetu. Pia namzawadia kitenge pia na yeye. Asanteni sana. Mimi ni familia ya mzee Njogoro, lakini wote tunatokea ukanda wa Iringa. Ni mfanyakazi mwenzake Mama Tina ambaye mume wake ni huyu hapa Johnson.
Huyu hapo Johnson.
Kwa hiyo sisi bado ni familia Ya Mzee Njogoro. Karibuni sana Mbeya. Nimefurahi kuwaona watu wa Maswa, lakini mmeniangusha kidogo. Kugalagala sijaona zile shamsham. Yaani kigelegele ndio chenyewe. Asante sana MC.
Asante sana sana. Baba Tina huyu hapa, karibu.
Haleluya. Katika kupitia maandiko nikawa nimegundua kwamba mfalme mpaka kubadilisha ile amri ni wakati Esther alipofanya mambo ya mahanjumati, akawa amerekebisha kwa mfalme, hata ile sheria ya mfalme ikabadilika. Kwa sisi familia yetu, familia ya Johnson, tumeona ni vizuri mdogo wetu kwa sababu anaenda kuanza maisha, tumzawadie masufuria ya kisasa ambayo atakuwa anamwandalia chakula kizuri mume wake anapokuwa ametoka kazini kutafuta pesa na kumtumikia Mungu kama mama alivyosema. Basi anaandaa chakula kizuri kwa sufuria nzuri ambazo zitaendelea kuweka upendo katika familia. Kwa naomba zawadi hii muipokee na Mungu awabariki.
Barikiwe sana Mr. Johnson. Ehe. Karibu sana. Karibu sana. Huyu ni shemeji yake na bibi harusi. Karibu.
Asante sana. Natoa zawadi bwana harusi na harusi. Mimi natoka Bukoba, mkoa wa Kagera. Shemeji yangu huyu kuja kwenye harusi yake, ila kwa jinsi mama alivyokuwa ameshasema, washike neno la Mungu, waache vitu vibaya, fanye waende na vizuri, vibaya waachane navyo. Na ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 5:11 elekeza uchangamaji na ndugu waitwaye, vyote vibaya vipo. Na ukisoma katika Isaya 61 61 65:1 kuanzia 1 na kuteremka chini, vibaya vipo na vizuri vipo, na vizuri na vibaya. Kwa hiyo mimi nimeishia hapo.
Wakora waitu. Wakora waitu mukama akwebembere bayukamo mkianda kasinge. Haya, hiyo lugha ni ya kwangu, utaiweza wewe.
MC umetupoteza.
Okay, rafiki zake na mama wamekuja kumzawadia mtoto wao. Karibu. Nitawaita baada ya kanisa kutoa, si ndio eh? Haya, kanisa tuje sasa, kanisa tuje. Wimbo ni wa kwenu huo kanisa. Kanisa tuje.
Yes.
Na mama sasa. Mama sogea hapa ukae kwenye kiti hapa.
Mama mzaa chema, mama karibu.
Nani kama mama jamani? Ametuzalia chema.
Amina.
Ehe. Haya, msemaji. Tunakuja kwa mama, upande wa mama. Msemaji kwa mama. Haya, ngoja kwanza kaka waongee.
Amen.
Sherehe we. Jamani, na furaha kubwa sana na kuja kutoa zawadi kwa mama yetu pamoja na dada yetu.
Amen.
Na hisi kwa jina najulikana, naitwa Robert Komisha. Naanza na 10,000 kumpa kwanza mama, anafuatia Peter anampa, nani anampa, tunarudi kule. Naomba 10,000 10,000 kwa mama.
Haya. Robert ameshatoa ya kwake. DJ asante. DJ asante. Robert ametoa ya kwake, lakini hapa kuna kaka mkubwa hapa anasema kwa bahati mbaya alikuwa ameshazikusanya. Kwa hiyo sasa kaka mkubwa anasema nyie dada mtoe kwanza, alafu yeye ataongea kwa ujumla zawadi watakayompa mama.
Amen.
Haya. Dada wanaweka vitenge pale. DJ kawimbo kidogo chini kwa chini kidogo. Jamani, vigelegele kwa mama. Asante sana. Ehe. Haya. Rose naye anakwenda kutoa zawadi ya kitenge kwa mama. Safi sana. Asante sana dada zake na bibi harusi. Barikiwe sana, barikiwe sana.
Mama huyo. Safi sana, safi sana. Mama. Haya. Ehe. Bado wanaendelea kanga hiyo. Doti ya kanga hiyo. Ehe. Wanaendelea kumpa mama, wanaendelea kumwekea mama. Nani kama mama? Safi sana, safi sana. Ehe. Kitenge kingine hicho. Barikiwe sana. Rozi, Rozi, Rozi usichoke, wanamwambia Rozi usichoke, endelea kuweka. Au hiyo ni ya Rozi? Ah, hiyo ya Rozi hiyo. Safi sana. Barikiwe sana dada zake na bibi harusi. Bado wanakuja, bado wanakuja. Bado wanakuja. Bado wanakuja. Au mmemaliza? Haya. Bado wanakuja hawa. Bado wanakuja. Wanakuja kwa Rozi sasa. Asante sana, asante sana. Wanasema we Rozi wewe unataka hela lakini na kanga nenda nayo. Safi sana. Mambo ni mazuri. Ehe. Kwa Rozi shilingi 10,000. Chezea Mama Samuel wewe. Haya.
Amen. Amina, amina.
Haya, mama naye ana neno kwa watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwanza namshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimefanyika, ni kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Naomba Mungu awabariki sana watoto hawa kwa jinsi walivyofanya. Hawakufanya kwangu bali wamefanya kwa Mungu, na Bwana awazidishie.
Amen.
Haya, pokea baraka zote hizo mkazigawane huko.
Amen.
Haya, ehe. Una neno?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kutoa zawadi kwa dada yangu kwa shilingi 5,000 maisha.
Haya, Mbuke huyo anatoa shilingi 5,000 huyo. Barikiwe sana Mbuke. Amekuja kumzawadia dada shilingi 5,000. Haya, barikiwe sana. Haya, sasa kaka, tuje kwa dada yetu hapa. Tufanye mambo. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa ni dada zake na kaka zake, lakini kuna wadogo zake pia. Lakini pia wengine wanaweza wakaangalia wakasema mbona wengine tunaona, inawezekana wahusiki. Mimi na mimi ni mkubwa na watoto. Nimezaa. Amesema kuna walimu wamekuja kunisindikiza. La hasha. Wengine ni wanangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayemwona mbele hapa ni kijana wangu. Huyo kijana nimemfundisha.
Amen.
Ni mwalimu.
Amina.
Amekuja kwa mwalimu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanafunzi wangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa ujumla wetu hapa tuna zawadi ya kumpa mdogo wetu. Tunampa zawadi ya kwenda kuanzia maisha.
Amen.
Bahati nzuri tunamfahamu vizuri sana. Mdogo wetu anapenda hela. Ana roho ya Kichaga. Na kwa maana hiyo na sisi hatujamwangusha.
Amen.
Kwa maana hiyo kuna hela hapa tutampa kama zawadi ya kwenda kuanzia maisha. Mungu awatangulie. Bahati nzuri wote nawafahamu vizuri, ni wacha Mungu wazuri.
Amen.
Mungu akawatangulie kwenye ndoa zenu.
Amina.
Mkae vizuri kabisa kama ambavyo kaka zenu na dada zenu wapo kwenye ndoa zao na wanaendelea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mkubwa, sihitaji mimi kuhesabu, na mimi natoa amri. Hii kazi ataifanya Alex.
Amen.
Lakini akisaidiwa na Neema.
Amen.
Mmoja atahesabu, mmoja atashika maiki.
Amen.
Neema utashika maiki.
Hallelujah.
Alex utashika hela na utahesabu.
Amen.
Haya sasa.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua.
Haya DJ, asante, asante sana. Asante sana. Nadhani mmetosheka sasa. Haya. Sasa hapa kanisa wao wanasema hii sherehe wameanzia mbali sana na wana dola nyingi sana. Wakihesabu watafika mpaka usiku. Wamwage hapa mahela yao hapa mezani hapa, alafu wacheze waondoke. Ni furaha tu walionayo tu, hakuna kingine. Hebu weka hela hapo. Mwaga hela kabisa. Unaona yalivyo mengi hivyo? Wow. Safi sana. Hey, hi, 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 hi. Safi sana, safi sana. Kanisa tupate chakula sasa. Twende tukapate chakula. Barikiwe sana, barikiwe sana wana JGCI. Mama mchungaji kutoka Mwangusu, una neno? Hao ni wajukuu hawa, marafiki zake na Mama Peter. Asante sana. Asante sana mwana Masanja. Asante sana mwana Lutanda. Mama Elisha, asante. Mama Esther, asante. Wako wengi sana hapa. Mrs. Emma, vizuri sana. Mheshimiwa diwani, vizuri sana. Mama Lili hapo namuona naye. Safi sana. Safi sana Mrs. Nchambi. Safi sana, mambo ni mazuri. Mwana Sakumi, mambo ni mazuri sana. Haya. Wamefika DJ, wamefika. Wamefika hawa. Wamefika. Wamefika hawa. Karibu. Karibu sana. Anayesema ni Mpaskazia Mitanda, anasema pale.
Bwana ni mwema wakati wote. Tulio mbele yenu hapa sisi ni wazazi wa Gikuru wa Nzengo ya Nguliguli. Tumekuja kuwazawadia watoto wetu hawa, Rose na mmewe. Tulikuwa na Rose, tuna watoto wawili. Tunamzawadia Rose na mmewe shilingi 20,000.
Haya, 30.
Tunawazawadia na mabesti wake wale shilingi 10,000. Si usia wetu tu.
Haya, DJ kamatia. Nikamatia DJ, kuna kikundi hapa kinataka kutoa zawadi. Karibu Mama Sisi.
Sisi ni wanakikundi wenzie na mama mzazi wa huyu binti. Tumekuja kumzawadia mdogo wetu. Hii hapa hela shilingi 40,000.
Amen. Barikiwe sana. Asante sana. 40,000 hiyo. Barikiwe sana. DJ tuwatoe kwa wimbo huo wananzengo hao. Alafu DJ Kaka Wili, kama mambo yakikaa vizuri ulete taarifa niwalete wananzengo. Mama wanavyocheza. Wamama wa Nzengo. Sijui ni staili ya wapi? Hii staili sijui ni ya wapi? Wacha kabisa wewe. Wacha kabisa. Wewe. DJ, kamata, kamata, DJ, kamata, kamata. Kamata wewe. Wewe kisangwa. Hatari sana. Hatari sana. Msemaji. Bado kidogo. Haya, DJ tena kisangwa. Kisangwa. Hatari sana. Wewe.
Shaka mmetosheka nyewe wamama nyie. Haya, dakika moja tena DJ, twende kazi.
Naomba sasa viti viwili viwekwe.
MC, namsimamisha huyu mzee kwa 1000 tucheze kwanza. Weka muziki.
Wananzengo hao jamani, wako vizuri.
Mama, wakati unakuja hapa Wananzengo wacheze kwa shilingi 1000, lakini 1000 hamna, siwaruhusu. Siwaruhusu. Leta, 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 ongeza 2000 hapo. Inatosha 3000 kweli? 3000 inatosha? Wewe. Hebu, hebu, hebu. Haya, chezeni basi kwa shilingi 3000. Mama njoo. Mama mzaa chema njoo. Mama mzaa chema njoo. Sasa msimkanyage mama yangu tafadhali.
Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.
Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.
Unastahili,
unastahili,
unastahili sifa Bwana.
Unastahili, unastahili, unastahili sifa Bwana. Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.
Unastahili, unastahili,